Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mwanachama wa Simba Sports Club amevalia kanzu yake. Leo ni Ijumaa karimu, lakini tunaangazia katika mchezo wao dhidi ya Nsingizini. Wapinzani wao leo wanawasili hii leo majira ya saa 12 na dakika 40. Lakini wao kama wao wanasema shughuli imeshakwisha. Bao tatu walizofunga kule ugenini ni bao nyingi sana. Labda Nsingizini aje tu kwa kusinzia sinzia. Shabani, kwanza kwema.
Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatia baraka zake. Ijumaa imekuwa tukufu na kila jambo limeenda kama lilivyopangwa inshallah. Naam.
Mchezo dhidi ya Nsingizini leo wanawasili hii leo. Timu ambayo mmekutana nayo mechi ya kwanza mmeshinda mabao 3-0. Mnarudi katika mechi ya pili Benjamin Mkapa. Wengi wao wanasema watakuwa watu wa mwisho kuamini mashabiki wa Young Africans kama Simba anaenda hatua ya makundi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu ya kwanza salama, na dua mbaya sana ziliombwa na wao, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayepaswa kuomba na sisi na ndio tumemuomba. Alhamdulillah tumepata matokeo. Kwa hiyo matokeo yetu hayachangiwi na dua zao. Lakini la pili tuambie sisi tuko katika mashindano, na tunapokuwa kwenye mashindano tunatumia silaha zetu na mikakati yetu kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anabeza, then sisi tunamshukuru Allah na tunaamini sana Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo anatoa na yeye ndo anaamua kukunyima. Sasa kama wao na ndo miungu watu, basi inshallah sisi tutaingia makundi, lakini sisi tumemwomba Mwenyezi Mungu na tumeandaa timu yetu vizuri, management yetu iko vizuri, timu yetu iko vizuri na mwalimu wetu yuko vizuri. Kwa hiyo Jumapili Mwenyezi Mungu akijalia akituamsha salama, inshallah tutaenda kuona kama tutaingia makundi au tutaingia.
Mwalimu wa Nsingizini, moja ya interview baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa kwanza, alisema anakuja kupindua meza Benjamin Mkapa, hata kama amemfunga mabao 3 kule ugenini kule kwao, lakini Benjamin Mkapa anakuja kupindua meza.
Alianza kusema bosi wake alomwajiri kwamba haihofii Simba na atapata matokeo dhidi ya Simba. Lakini nadhani kilichotokea kama uko kwenye dunia hii umekiona. Tumecheza mpira mzuri hata kama ulikuwa na mvua na uwanja wao nyasi bandia, lakini tumepata matokeo. Lakini ukiachia hilo hatujapata matokeo ya kubahatisha. Tumepata matokeo ya ushindi mnono, na kilichobaki sasa hivi ni zamu ya mwalimu. Tumeona mwalimu wao ana maneno. Nahisi kama kuna connection kati yake yeye na timu zetu za hapa Tanzania ambazo zina mipasho ambazo walisema si hatuingii makundi, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kushinda mechi yetu ya kwanza, hata kama mechi hii bado hatujamaliza. Lakini nimpongeze mwalimu wa Nsingizini, anapokea taarifa vizuri sana kutoka Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamwambia apokee taarifa vizuri, lakini Jumapili inshallah Mwenyezi Mungu ndo atakayetupa uhai, na tutakapopata uhai tukifika Jumapili kwenye mechi yetu dhidi ya Nsingizini, basi atajua kama sisi na ndo tutapindua meza au yeye ataenda kupindua meza.
Ale pila la tatu
Na ndo mpira wa Simba, mpira wa Simba. Lakini makocha wanayekuja wanaweka mwendelezo. Falsafa klabu ya Simba kucheza mpira uliokuwa mzuri, falsafa klabu ya Simba kupiga pasi fupi fupi za kasi, falsafa klabu ya Simba kumiliki mpira ndani ya dakika 90. Kwa hiyo walimu wanayekuja wanakuja kuongeza kile ambacho walichokipata, wanakuja kuongeza. Lakini falsafa yetu Simba ule na ndo mpira wetu. Na ndio maana unajikuta watu wana Simba wanajiamini, wakifungwa wanafurahi, wakishinda wao wanafurahi. Miaka minne tumepoteza, lakini katika washabiki ambao wana furaha ni washabiki wa klabu ya Simba.
kuna mashabiki wengine hawana furaha.
Kuna unaona watu kwenye mechi wanataka kuwekewa maji, wanataka kuwekewa ubwabwa, wanataka kuwekewa juisi, wamebembelezwa kwenda uwanjani bure na maana hawana furaha. Lakini mtu anakuwa na furaha hata akiwa na njaa, ukiingia kwenye familia yake anatabasamu, lakini ukishaondoka tabasamu inaisha kwa sababu anajisikia njaa. Lakini washabiki wa Simba wewe wachongoze, wamepoteza ushindi miaka minne, lakini mpaka sasa hivi bado wana furaha bwana, wala hawana hofu. Na katika timu zote walioingia kwa pesa katika mechi yao, kwa sababu wanaenda kwenye starehe walioiamini kwamba timu yao ni bora na starehe iliyokuwa bora ni mashabiki wa klabu moja tu katika nchi ya Tanzania, lakini zimeshiriki vilabu vinne. Vinne vyote kwa sababu hawana mvuto na hawana furaha, wamefanya bure. Lakini Simba wameshajihakikishia, lakini bado watu wanakata tiketi. Sasa Hivi au wewe ushangai katika hilo? Kwa hiyo ukishakuwa na uhakika na furaha, hata ukiambiwa kulipa gharama kiasi gani unalipa. Lakini ukiwa ungaunga mwana unaenda kuambiwa bure na kesho uwanjani watu wasijae.
Labda munga mwana
Yesu, unaona mtu anaomba mpaka chakula cha kwenda kula nyumbani. Yaani mechi ikiisha tajiri aweke chakula nje pleti, basi mtu aende nacho nyumbani.
ubwabwa.
Wanataka wekewe ubwabwa, wekewe juisi, wekewe kila kitu, lakini maisha yale ni mtihani, mtihani kwa sababu hata katika vitabu vya dini wanasema asiyefanya kazi asile. Na ukifanya kazi ndio unapata riziki, au sio bwana? Sasa leo inakuwaje unaenda kwenye starehe hapo unataka uingie bure?
Shabani Mpira Pesa wengi wao wanasema mwalimu Pantev kama amekuja na neema hivi. Kwa maana Simba mpira ambao aliocheza kule Nsingizini Eswatini kule, wengi wao wamefurahishwa, anakuambia huyu ndio mwalimu tulikuwa tunamtaka. Simba inaenda kufika kwenye hatua ya hadi fainali, wanacheza tena na kikombe wanabeba.
Simba wameshinda, lakini mwalimu anasema bado. Sasa kama mtu wa nje atasema amefurahishwa, atafurahi kwa sababu timu yake anaipenda. Kama Simba kipindi cha kufungwa na watu walikuwa na furaha na faraja, itakuwa kipindi hiki cha mwalimu Pantev tunapata magoli. Kwa hiyo tutazidi kufurahi, lakini tuseme mwalimu yeye mwenyewe kakiri kwamba mechi ya kwanza ambayo yeye akiwa mwalimu tumepata matokeo, lakini hajafurahishwa kwa sababu vile vitu alivyovitengeneza bado havijakamilika. Lakini zaidi tunapata faraja kwa sababu tunamuona mwalimu ambaye sio wale mwalimu mababu, mwalimu naye mwenyewe anacheza. Yaani anapanga wachezaji 10 wa 11 na kuwa yeye. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anacheza. Sasa ile nayo inatupa faraja, na tuwapongeze viongozi, wameona jicho la mwalimu ambaye ana tepu ya klabu yetu ya Simba. Na niwaambie tu wana Simba, Jumapili tunaenda picnic na tutapata starehe iliyokuwa mzuri, ila tunasema hii hatujavuka bado mpaka dakika 90 zikamilike. Ukichanganya 90 za Mswatini na 90 za hapa 180, hapo ndo tutasema tumevuka. Lakini kwa sasa tunaenda kwenye picnic, lakini hii hatujavuka bado.
Shabani, mna magoli matatu, mnasema hiyo mjavuka.
Bado kwa sababu tuna kiu, tuna kiu. Nimemwona rais wa bodi Mzee Magoli baada ya msigo wa kupeleka ile milioni 15 ya goli la mama, amesema ikiwezekana mama andae milioni 80. Sasa kama president wa bodi ya Simba Sports Club Mzee Magoli kasema mimi nipinge nani kama watu wanataka milioni 80. Kwa hiyo ili uweze kuvuka katika hatua iliyokuwa vizuri na ufanyikiwe mambo yako vizuri, ushinde goli milioni 80. Nadhani ukipiga hesabu kwa milioni 5 5 goli ngapi utapata majibu.
Na wengi wao hawajachukua hata kibunda cha pesa.
Inategemea wanacheza na nani, kwa sababu wameenda nchi ndogo tu ya kawaida Malawi, wameshindwa kuchukua hata kama 50,000. Sasa ile hali mbaya sana. Wajitahidi labda watachukua. Na sasa hela ya baba ilivyo, ukifungwa 2 2 2 1 uchukue hela, ukitolewa uchukue hela. Sasa wao sijajua wanaichukulia wapi hiyo hela. Bado yani sijajua wanaichukulia wapi hiyo hela, kwa sababu mechi yao ya kwanza wamepoteza game, na nimeona Silver Strike wamekuja wanajiamini sana. Alafu niwapongeze, wameenda kufanya place hapo hapo kwa hao wanaocheza nao.
Klabu ya Yanga.
Wale jamaa wanadharau sana. Na tena wanadharau. Mimi jamaa kuona bwana, wale jamaa wanajiamini bwana, wako vizuri.
Wamekuja mpaka na muziki.
Wamefanya maandalizi. Ujue mpira unahitaji propaganda, unahitaji maandalizi. Wale wanaonekana wana maandalizi bora mini. Mwiko nyuma wala maandalizi, lakini kelele nyingi. Wasi watu tulitoka kwenda kwenye pre-season, wakatuambia mnaenda kuogelea, asi mnafanya nini, kashfa kibao. Wameenda wamejaza waganga kule Kigamboni ya Victown, dua zimefanyika, nazi nyingi zimevunjwa, kachinjwa kondoo, kachinjwa mbuzi, wamechinja kuku, wamezikazika vitu njia panda. Madhara kuzika vitu njia panda ndo yale, kwa sababu mwisho wa siku mganga anakaa jukwani, lakini uwanjani wanaingia wachezaji. Sasa ile kafara alizofanya Victown ndo faida yake ile walioipata, wamepigwa kidude tu, wameenda Mbeya, wameshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niwaambie waachane na mambo ya kiganga, kwa sababu wanasema wataki kutoka nje ya Tanzania, wanajua kuwasafirisha waganga kuwapeleka nje, huwezi kuweka kwa hoteli ya mtu nyota 5 mpeleke mganga aende akawashe maudi, sio achome chome ubani, sio afanye dua achinje kondoo, hakuna. Lakini Avic wamechinja bwana, wamechinja, wamefanya makafara, wamwaga mwaga sana damu, wamefikia fikia vitu maji ya panda, nazi zilikuwa sokoni hakuna, wamevunja sana, wamefanya makafara yote, unajua wewe wamefanya visomo sana, lakini mwisho wa siku jina la Kivunga uchizi labda hawajaliona.
Kwani mpira pesa jana Silver Strike amewasili na Ndelemo na Bashaka akikwambia ni mchezo utakuwa wa kawaida sana mbele ya Young Africans. Hii kama wanaogopeshwa vile Yanga kwa staili ambayo wanakuja nao Silver Strike.
Wazuri na ndio maana walipata matokeo. Tusizungumze unafiki. Unajua mpira uko wazi. Wampata matokeo sio kwa goli la refa wala mtu si mpira umetoka nje mara offside, hakuna. Goli clear, goli kabisa. Goli safi ambalo halina utata. Kwa hiyo kwa kujiamini kwao ni kitu cha kawaida, kwa sababu kwanza mpata matokeo na hawajapata matokeo ya kwamba katikati alikuwa Lagija au alikuwa Kayoko. Hamna, mpata matokeo ya marefari wa CAF na kila mtu kaona uhakika wa matokeo yao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Silver Striker kwamba wakija Tanzania kuna baadhi ya vitu wenzetu wanavifanyaga sio vitu sahihi, waweke tahadhari. Nimeona jana wamekataa basi wampanda Costa. Make na ndo sehemu zao wanazofanyaga. Na kwenye dakika 90 pale ndani kuna vitu vyao. Kwa hiyo wawe makini tu na hilo basi, tuwe makini na hilo, Mwenyezi Mungu atawanyoshea. Ujue kuingiza watu bure wakakusapoti sana kwa makelele sio ndo kupata matokeo.
Kuingiza
Umeandaa timu yako kuweka watu bure uwanjani na ukapata watu wengi ukashangiliwa, sio ndo kupata matokeo. Juzi tu tumetoa mfano, uwanja wa Kenya umejaa, uwanja wa Benjamin Mkapa na Uganda umejaa, lakini sisi tumetolewa nyumbani na kelele zote watu wamepiga. Simba akamtoa Zamalek Misri, ukiwa uwanja umejaa na watu vitabu wanasoma na makafara yanaenda, lakini Simba akamtoa Zamalek nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, kama timu yao waliiandaa kwenye mpira watapindua meza. Kama timu yao waliandaa kwa makafara ya kuvunja nazi na kuchinja makondoo na vichwa vya kondoo kufikia katika makaburi, basi kesho hiyo, kesho kutwa Jumamosi, utakuwa msiba kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
we Shabani Simba kwa Yanga,
Hamna atakachoambulia, utakuwa msiba mkubwa. Na ndo tutaimba ile nyimbo kilio kilio Yanga Yanga kilio. Tutamalizia Jumamosi baada ya kumaliza.
we Shabani.
Yaani kitawakuta kilio. So wametaka na simdai bosi kwa sababu
Mzize Clement. Mzize! Attention please.